Kuna wasanii ambao wanafanya poa sana zaidi. Wewe kama vile unamkubali msanii gani wa kiume hapa nyumbani? Watu wanasema kwamba Cleopatra sio msanii wa Uvira, kwa hiyo asingestahili kuwa kwenye tuzo za Uvira. Plani yako ya mwaka 2024 unaipangaje?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa MTV? Hii hapa ni Uvira chemchemu ya vipaji, na siku ya leo niko na mwanadada hapa Cléopâtre maryna, mwanadada ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba na kuandika hivyo. Sina mengi ya kusema, lakini mengi atasimulia mwenyewe hivyo. Vile vile usikose kusubscribe, kushare, comment ili wa kwanza kupata habari zetu kwa kina zaidi. Bila shaka karibu.
Asante.
Mambo yako sawa?
God ana bless.
God ana bless.
Yeah.
Mambo sio mabaya. Naona style umevaa, mambo si mabaya kweli kweli.
Bwana bro. Mambo si mabaya kabisa.
Nikuvisha nani?
Leo nimejifisha mwenyewe.
Okay.
Sijapangiwa.
Na kila siku huwa anakuwa hivyo hivyo, yani unamtega mwenyewe au kuna mtu ambaye style nini hivyo watu wanakuvisha?
Amna, kuna mtu anajihusisha na kuvaa kwangu.
Okay. Ya, bila shaka twende moja kwa moja. Siku za nyuma hapa ulikuwa kwenye mashindano kutafuta msanii ambaye anaweza ka present Kivu, yani msanii wale chipukizi wale kupitia Vodacom. Kipindi kile ulijisikiaje kuwa kwenye yale mashindano?
Haikuwa jambo rahisi. Kwa sababu ni competition munene na kuko watu wakubwa hivyo na watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo lazima tu nikuwe na uoga.
Mara pap huko mbele una perform, ilikuwa kwenye demi finale, mbele ya msanii mkubwa wa kusema wa Afrika, Koffi. Ulijisikiaje haswa ku perform mbele yake?
Siku ya kwanza niliogopa. Siku tu nimeona mara kwanza niliogopa sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwaga namsikia na najua kama ni star munene, legend. Wakati nilimuona nilijikutaka nisha na panic. Na panic nasema au niko ndotoni, sikuwa naamini amini hivyo. Ila wakati alinisalimia nikajikuta kabisa niko naye karibu.
Yaani pale hakujisikia tena woga tena.
Nikazoea.
Kwa umezoea hivyo. Hebu tuambie kwanza, tuambie watazamaji moment ilikuwaje mpaka ikafikia ukashindwa kuendelea kufika kwenye final hivyo?
Bro, wasanii wenye talent ni wengi na sikukuwa peke yangu. Kulikuwa kutoka Manyema, wapi wapi, Kisangani, Ituri hivyo. Kwa hiyo nilijikuta kama sikuwa na uwezo wa kufika nini final. Nikajikuta naanguka bro. Nikabakia njiani.
Yeah, bila shaka pole sana.
Asante.
Yeah. Turudi kwenye music. Mara hukupata bahati ya kuendelea, lakini tayari ulikuja kujikuta kwamba una kipaji kikubwa kwenye music. Kitu gani ambacho kikufanya kama kilichokuonyesha kwamba una kipaji kikubwa cha kuimba na kuandika?
Wakati nilianza muziki, kwa sababu nilianza muziki 2021. 2021 nikapata bahati ya kwenda ku competition, mimi sikuwa najiaminia. Sikuwa najiaminia kwa sababu nilikuwa najua tu nilikuwa naingia kuimba ili ni watu na kama unaimba hiyo masifa. Alimba alitoa nyimbo hivyo tu. Kwa hiyo wakati nilienda huko siku na perform, siku ya kwanza sana perform. Nikajikuta kama nafanya vizuri tu na watu walikuwa wengi. Kwa hiyo nikajua kama hii ndo kazi yangu sasa.
Na mtu wa kwanza kwa kusikia kwamba alikupatia ile kusema kwa courage, kusema kwamba ile hongera, kusema kwamba unajitahidi ukiimba unaweza kuwa msanii mzuri, alikuwa ni nani hasa na ilikuwa katika sehemu gani?
Mtu wa kwanza ilikuwa ni dadangu. Dadangu malgré ma blague zake, alikuwa anapima kama nasikia uko naimba. Ni mtu ambaye anakuwa anaingia makanisa hivyo. Nasikia anakuambia kama kuna timbre mzuri. Sasa kwambia timbre ndo nini? Sasa ndo hivyo tu, jikaze kwanza kufanya repetition ndio utaweza na utafika mbali.
Kwa hiyo ukawa ndo umeanza kwa sababu dada yako amekusha kubless.
Ndio.
Kwa ngumu sana dada yako kwenye mambo ya Mungu na wewe kwenye mambo ya mambo mengine ya kawaida kama vile muziki na nini
Mimi niko mtu wa Mungu bro, afu naombaga sana. Mimi mtoto wa pastor bwana.
Bila shaka. Tumeona clip ya Mane, moja ya video kubwa sana, moja ya ngoma kali sana. Hebu tuambie, ilikuwaje mpaka ukafanya hichi kibao hichi cha Mane?
Hiyo ni nguvu ya management. Mimi niko hapo tu juu ya kucompose, kuingia studio, kujipanga juu ya mambo ya clip ito. Ila sifa zote zipewe management yangu.
Bila shaka. Kwa watu wasiojua jina la management yako inaitwaje?
Label ya donc label yangu ni Visionnaire Team.
Visionaire Team ndo lebo ambao unaitumikia wewe hivyo. Na kwa sasa tayari baada ya Mane umeachia kibao Tupendane.
Ndio.
Kwa nini? Na sio tuchukiane.
Na nilijikuta tu naimba hivyo kwa sababu dunia ambayo tunaishi leo inakuwa na vitu vingi. Unakuta mtu atakataa kukusaidia wakati uko mgonjwa, wakati uko donc wakati hauna hata kitu ya kula, atakataa kukusaidia, lakini ufe bro, subutu kufa hapo.
Michango inaanza.
Pima hata muda huu.
Tumchangie Cleopatra amekufa.
Bro, watakuzia na kamera wakati umeshakufa hivyo.
Yeah, bila shaka.
Walikuta kama ni kitu ambacho inabidi tu tukimbie, sisi ndio wasanii na sisi ndio kioo cha jamii, inabidi tuambie ukweli.
Kweli. Mziki ulikuwa ni mkubwa sana. Message katika ile ngoma ya Tupendane ilikuwa ni kubwa sana zaidi. Lakini bahati mbaya ilikuwa ni fupi. Kwa nini?
Ndio hivyo tu nilipanga.
Dakika moja.
Wewe haikukuwa officiel hivyo. Niliimba tu kale kadogo kwa sababu nilikuwa nishajikuta nakaa kimya kidogo, inabidi niwaachie tu kakionjo afu
Kama vile una test watu kwamba wanaweza au vipi? Kuna kipindi kimoja uliniambia kwamba kuna watu wanasema kwamba siwezi nikaimba style za kawaida za polepole hivyo. Nini unadhani ni kwa nini hasa?
kwa sababu nazoea mangoma za kuchezesha.
Style za moto.
Sasa kuna mtu anawazia kama unaimba hivyo, hii nyingine atakushinda.
Ndio kama watu tupendane jamani hivyo.
Ndivyo tupendane wakati tupo wazima bro.
Saizi ngoma Tupendane iko na zaidi ya 10K kwenye YouTube yako channel. Ina zaidi ya watu 10,000 ambao wameitizama. Mapokezi ya hii ngoma ilikuwa ni makubwa, lakini mpaka saizi miezi kadhaa imepita bila kuachia kazi. Unadhani kwamba unakwamia wapi hasa?
Kukwama sijakwama. Mimi nipo na niko naendelea kufanya kazi. Bientôt hapa nitatoa nyimbo na watu wataikonsome vizuri.
Kwa hiyo hakuna kukwama.
Sikwami bro, na siwezi nikakwama.
Miezi mingapi kuachia kazi?
Miwili.
Miezi miwili. Yeah, siku za nyuma tumeona unatizi kionjo cha msanii mmoja wa wasanii wakubwa kutokea Lubumbashi, pamoja ni msanii Nyandoro. Vipi ngoma hii inakwamia wapi? Kwa sababu long time sana umetize vionjo kwa TikTok na nini hivyo, alafu vionjo vina mwitikio mkubwa sana zaidi na ngoma imeshindwa kutoka. Nadhani kwamba tatizo ni nini haswa?
Hamna, ngoma haijakwama na Nyandoro yuko kwenye kubanwa sana na mambo yake ya kazi. Unajua hana vingi vya kufanya na inabidi tufate programu yake. Kama ana disponible inabidi tumsubiri kwanza atakuwa disponible ili tufanye vitu vya mzuri sana hivyo.
Bajeti ya ngoma ambayo mtakayofanya na Nyandoro ni ikoje haswa zaidi? Ni ngapi ili kufikia kufanya ile clip video? Kwa sababu tayari nadhani kwamba audio tayari mmeshafanya. Sasa ile na ni video sasa. Unadhani kwamba inaweza kachukua gharama ngapi ili kukamilisha kila kitu?
Kusema kweli sijui. Kwa sababu mimi nakuwa tu mtu ambao wananiandikia tu leo jiprepare utavoyager. Leo jiprepare utafanya clip hivyo. Kwa hiyo mambo yote inahusu management. Mimi sijui kitu.
Okay. Huyu chochote kile. Ya, bila shaka. Twende moja kwa moja. Saizi tutegemee lini au mashabiki wategemee siku gani ngoma hiyo kutoka?
Ngoma mimi na Nyandoro siwezi nikawa muongo, sijajua. Ila haiwezi chukua tena miezi miwili mitatu. Hamna.
Na hiyo inatokana na ubiza wa msanii huyo Nyandoro.
Ndio.
Lakini kwako uko tayari na tarehe itoke.
Mimi nipo free. Mimi nipo free kwa sababu mimi mwenyewe ndio mwenye nyimbo na napasha kuwa free muda wote. Na ni nyimbo kali, inabidi nihangaikie hivyo. Ila wakati atakuwa Yuko disponible, tutafanya nyimbo na video itatoka.
Ya, bila shaka umefanya tu nyingi sana hapa town Uvira, ambazo zime moja za tu ambazo zimenani, tukategemea kwamba kuna kazi ambazo labda huenda utaachia na kupitia na wasanii wengine ambao unawaona hapa, kwa mfano kama vile Shilian the Sugar Boy, Mr Gave, labda huenda Ordinamzi na wengine wasanii ambao wako hapa kama vile kina Professor Mairo hivyo. Vipi, hakuna chochote kile ambacho kitaendelea katikati yake?
Hiyo itakuja. Itakuja. Unajua ni watu ambao wanafaa vizuri. Watu hapa Uvira kuna watu wana vipaji bro. Tuambiane kweli. Kuna watu wana vipaji, wanajitahidi na inabidi tufanye kazi. Tutafanya, ila nitoe mbele ngoma hapa, afu management itajua mambo ya kufanya sasa.
Siku za nyuma msanii mwenzako, samahani kwanza kidogo kuna nini swali, ambaye ni Ashilian, msanii wa hapa nyumbani, mmoja wa wasanii wakubwa. Kuna jina ambapo msanii wa kike Princess Briana anapenda kumuita kwamba yeye ni Damu ya Juma. Kitu kama hicho hivi, kama vile wewe msanii pia mwenzake na nini hivyo, unaichukuliaje hasa hicho kitu? Wasanii kwa wasanii kuitana majina ambayo kidogo Damu ya Juma ndo msanii ndo anakuwa Ashilian.
Hiyo siwezi nikaongelea kwa sababu wenyewe wanajua weko mubitu gani na kwa nini alimuita hivyo, mwenyewe ndio anajua. Siwezi nikamcontredire mbitu vya anasema au nikuwe nianze kutoa makommentaire za mingi, sijui kitu. Kwa hiyo siwezi nikasema kitu.
Wasanii wengi wanasema mziki wa nyumbani haulipi. Kwako vipi kuendelea mpaka ili mziki kulipa inakuwaje?
Mziki kulipa na haulipi, hiyo sijui nitasemaje, ila inaonekana kwamba ni bidii. Kuna unaweza ukafanya nyimbo haiwezi ikakuingizia kitu, ile jitahidi, jitahidi. Niujiulize wakina Diamond, wakina Fally hivyo na wanani na wengine leo wanakuwa matajiri kwa sababu walijituma bro, walijituma wakuchoka, waligaspia manyimbo mingi yenyewe haiku donc hata kubangizia sanfra kubangizia mimi bakuchoka, baliendelesha. Ndio na hivyo hata na sisi kuna siku machozi ya baba atapangusiwa afu vitu vitakuwa fresh hivyo.
Au vipi? Kweli yani. Hebu tuende moja kwa moja. Umekuwa nominated meilleur artiste feminine wa mwaka Uvira Town. Umejisikiaje kuwa katika kitengo hicho hapo ama kuchukua tunzo ya mwanadada bora miongoni mwa mabora mjini Uvira?
Nilijikuta nafurahi sana na mpaka sasa hivi nina furaha kwa sababu sio jambo rahisi. Asante sana.
Hongera sana tena.
Asante.
How the moment ilikuwaje mpaka ukakuwa nominated kwenye kipengele cha mwanadada bora?
Walinikontaktiaka tu wakaniambia kama tu kuna award itafanyika, inabidi ukue hivyo na hivyo. Kwa hiyo nikakubali.
Ulikuwa wapi hasa?
Hapana, waliongea na manager na nini na manajero wangu. Kwa hiyo manager akaniambia kama kuna watakutia ku parmi ba meilleur artiste na hivyo.
Tumeona na video bora ya mwaka, meilleur video de l'année, kitu kama hicho hivyo.
Ndio.
Bila shaka tuende moja kwa moja hapo. Tayari umechukua mwanadada bora zaidi, kwamba wewe ni bora sana kushinda watu, kushinda madada wengine.
Sio hivyo. Sio hivyo. Uvira kuna wanawake wanajituma. Na Uvira kuna wanawake wapambanaji. Kwa hiyo kama wao hawakupata hii turu kwa sababu sijui kwa nini hawakupata, ila najua kama hawakufanya manyimbo au huu mwaka sijui nisemeje, ila kuna wanawake wanaofanya vizuri. Ndio.
Bila shaka mambo si mabaya na watu wamepongeza sana zaidi kutokana na kazi ambazo unazifanya na nini hivyo. Toka mwaka 2021 2021 na kwa sasa miaka midogo sana, lakini mafanikio ni makubwa. Unadhani ni kwa nini hasa ama ni dawa gani ambayo unaitumia?
Kujituma tu bro. Na kujiaminia hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Mambo si mabaya.
Si mabaya bro.
Au vipi?
Poa kabisa.
Wengi wanasema kwamba labda Cleopatra Maryna amehonga pesa ili kupata tunzo. Hiyo ikoje hasa?
Watu wasikuwa na mafikira paka ya kupata kitu mtu alitoa pesa. No. Watu wasikuwe na hiyo wasikuwe na hiyo akili ya kusema kama mtu alipata kitu kwa sababu alionga pesa. No. No. Kwenye muziki sio hivyo. Kitu kikubwa ambacho tutasema kwenye huu muziki wetu inabidi tu kupambana. Kama leo kupata, Kesho itakuwa turu yako. Ndio. Walionipa tunzo sio hawana nini.
Ni sio wajinga.
Ndio. Wanajua kwa nini walinipashia tunzo.
Bila shaka.
Hivyo.
Yeah, unawaambia nini madada wa hapa nyumbani? Au unaweza kuwashauria nini?
Kuwashauria, tuambia tuendelee kupambana. Ni watu wapambanaji na wasichoke. Waendelee kupambana kwa sababu wanawake ni wadogo sana wanaofanya nini. Na wakifanya muziki si wengi wanaodumu. Tunakuwa naangukia tu njiani.
Unadhani kwamba kwa nini wanawake huwa wanafeli sana zaidi kushinda wanaume kwenye music?
Cha kwanza ni kutokujiaminia. Cha pili tunakuwa naingia kwenye music na ambition fulani. Ya hivyo. Kwa hiyo kama unaingia unajua kama muziki ni kazi, bro, utatumika na utafikia malengo yako.
Bila shaka kwa kumalizia malizia tu Cleopatra Maryna, nisikuchoshe. Uko kwenye relationship na mwanaume?
Hayo swali bro. Ila unaweza donc kitu kinapasha kufahamu ni mimi ni mtu mzima. Wewe mwenyewe unajibu tayari. Mimi ni mtu mzima, jibu unalo tayari hivyo.
Maanisha kwamba uko kwenye relationship.
Sijui ila mimi ni mtu mzima. Yeah.
Watu wazima wanaona tayari wameolewa kwenye manyumba na nini hivyo, na wengine wako kwenye relationship. Wewe kwako ikoje?
Wewe ndio unapasha ona eske huyu anastahili kuwa kwenye relation au hayupo hivyo.
Wanasema Cleopatra na miaka 18.
Mimi mkubwa.
17, 17.
Mimi mtu mzima, nimeshakula chumvi nyingi.
Yeah. Habari tetesi ambazo zinazungumzana kwamba kuna msanii wa hapa ambaye watu ndio wanasema, sio mimi. Wanasema kwamba labda huenda then siku moja fulani ulikuwa kwenye party na nini hivyo, wakakuona umeenda kwenye hiyo party na nini, wanasema kwamba huyu labda huenda Cleopatra Maryna anatoka na msanii Ashiliano kimapenzi. Hii ikoje? Is it true or kweli ama
Au unasema watu, au unasema wewe ndio unasema watu ndio wanasema.
watu ndio wanasema hivyo, sio mimi. Mimi sijaona.
Kwa hiyo tuachie watu waseme. Tuachie waseme.
Kwamba haina ukweli wote.
Tuachie waseme. Unajua nini? Watu wenye kuwa kwenye mahusiano waga hajifichi bro. Ndio, hajifichi.
Wanakuambia ndio Waswahili wanakuambia kwamba mapenzi ya kweli huwa hajifichi. Popote hadi ambapo kuna mapenzi lazima ajulikane kama mapenzi yako hapa.
It's true. Hapo unasema kweli. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Mimi acha niseme kwamba hongera sana kwa tunzo pia. Vile vile ungechukua kwanza ukanyanyua ili watu waje kuitizama mara moja. Tusije tunaongea sio tunaongea vitu ambavyo labda huenda this is the PSK Award ilikuwa hivyo. Mwanadada bora wa kike Cleopatra Maryna, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana zaidi nyumbani hapa town ya bila shaka. Na hii hapa imepewa hii hapa. Cleopatra Maryna, kwa kumalizia tu, plani yako ya mwaka 2024 unaipangaje?
Plani yangu,
Ya 2024.
kuna vitu vingi nitafanya. Kuna vitu vingi nitafanya, kwa hiyo siwezi kuwa muongo nianze sema mbele ya watu nitafanya hivi mwanzo wa mwaka. Hamna, watajionea wenyewe.
Yeah. Bila shaka kuna tutegemee kwamba show yoyote ambayo utaweza kuandaa ama management yako ya Team Visionary ambayo kaandaa ama vipi? Show au kitu fulani hivi.
Kukikuwepo show mtajua tu. Hivyo.
Lakini plani zipo za show?
Zipo, mimi ni msanii bro, inabidi nifanye show. Na watu watazitia kwenye program na vitu vitakuwa sawa.
Yeah. Cleopatra Maryna, swali lingine kabla tujamaliza kipindi chetu. Watu wanasema kwamba Cleopatra sio msanii wa Uvira, kwa hiyo asingestahili kuwa kwenye tuzo za Uvira. Wewe kitu kama hicho hivyo ulikichukulia, kitu kama hichi hapa ulikichukuliaje haswa?
Watu kusema kwamba hakustahili kupata tunzo, hiyo hainiumi. Ile inayoniuma zaidi ni kusema kwamba Cleopatra Maryna sio msanii wa Uvira. Bro, ile nile mwana wa Babembe, nile mwana wa Fizi. Donc Uvira ni kwetu si bote.
Ole mto.
Ele tena. Uvira ni fashi yetu si wote. Na kitu kingine, tubebe example ya Fally. Fally alichukua tunzo ya nini ya Afrima. Hiyo Afrima ni matunzo ambayo wanapanaga Kongo.
Hapana.
Sasa kwa nini tu mimi tu? Bro, msanii ni mtu ambaye hakuagi na sehemu fix hivyo. Wakimtupa Kalemie anafanya vizuri, wakimtupa Fizi anafanya vizuri, wakimtupa Uvira hivyo tu, wakimpokelea vizuri inabidi tu ampokee vizuri. Wakimpokea vizuri bro, Nitatumika. Wewe kusema kwamba sina msanii wa Uvira hivyo inaniuma na sio poa. Ndio.
Na nadhani kwamba tayari haya vitu ushavipata na ushasikia kwa watu wanasema hivi.
Yeah, waga naonaka na kuna wengine wanapost hivyo, sina msanii, siko msanii wa Uvira hivyo, ila sio poa. Uvira kwa watu wote wanajua kama Uvira ni fasi ambao nini mashabiki, mtu akifanya vizuri anakuwa anampokelea vizuri. Kwa hiyo msinitupe mashabiki zangu, msinitupe, mtupe. Kama mtu anafanya, kama sifanyi vizuri wasinipokelee. Kama tu sifanyi vizuri msinipokee. Ila kama najitahidi mnipokee vizuri bro. Wanipokee hivyo.
Na kitu ndio ile ambayo kama ile nyimbo uliimba Tupendane, ni wimbo kama vile iko kwa ajili yao hao watu ambao wanasema kwamba yani kuna ubaguzi fulani ambao upo katikati yake.
Ndio hivyo, sio poa. Sio poa. Kama mtu afanye vizuri na astahili kupata mashabiki. Ila kama anajitahidi anafanya vizuri, bro mnipokee, msiniite vacancier. Wala msiniite oh alifanya hivi. No. We. Kama anafanya vizuri mkue, mnichangamkie kazi yangu.
Mshajua mpenzi mtazamaji kwamba Cleopatra mtoto wa nyumbani hapa, kama umesikia kwamba
Ele bibi na tenda ile oh tenda
kitu kama hicho hivyo, mtoto wa nyumbani kabisa bila shaka. Na wanaomba vile vile watazamaji ambao wanamtazama, mashabiki wa muziki mzuri wa nyumbani, waweze kumpokea kwa makini na kazi kubwa zinakuja mbeleni bila shaka. Kwa kumalizia, Cleopatra Maryna, nisikupotezee muda sana zaidi kwa sababu naona tayari unataka kusafiri kuingia Bujumbura, kwa kuangalia namna gani vipi ya kurekodi na nini mambo kama hayo hivyo. Kwa kumalizia hivi, ukikupatia nafasi ya kupatia msanii bora wa hapa nyumbani wa kike, hapa nazungumzia msanii wa kike, unaweza kumpatia nani haswa?
Brisexy Brianna.
Kwa nini Bisexy?
Kwa sababu ni mwanamdada ambayo mwenyewe unajua bro, nisikuwe mnafiki. Hapa nasema mambo ambayo ni ya ukweli. Brisexy cha kwanza ni mpambanaji. Ni mtu ambaye ukiangalia miaka ameshafanya kwenye muziki, wengi walianguka lakini walimwacha na mpaka leo yupo. Tena miaka mingapi kwenye game? Na hangu. Unajua kwa nini anguki? Anajiamini. Hivyo. Kwa hiyo inabidi nimpashie maua yake bro. Tupande maua wakati tungali wazima. Nisubiri akufe ndio nianze kwenye stati yangu. Unaona Brisexy nilikuwa nakukubali. No, inabidi nimkubali wakati angali mzima. Hivyo.
Bila shaka tukukumalizia tena moja kwa moja, kuna vitu ambavyo unaposti sana kwenye status zako ukiandika sijui mama Prior sijui na nini. Prior umeshazaa?
Na Prior ni mdoli wangu. Nina mdoli mkubwa ndo jina yake nilimpa Prior.
Doli hivi popi hivi popi.
Popi. Kwa hiyo nampenda sana tu.
Mimi unajua mimi nilizania kwamba tayari umeshazaa na nini hivyo. Nilikuwa sidhani kwamba sasa huyo baba Prior ndo nani?
Mdoli utakuwa na baba lakini. Kama kuna mdoli, kama mdoli unaweza kuwa na baba, maana baba Prior yupo. Ila kama huna na baba, kwa hiyo
Yaani mdoli hivi popi unasema hivi. Alafu unajua unachekesha unajua.
anasema ukweli, kama mdoli anaweza kuwa na baba, maana baba Prior yuko. Baba Prior nakusalimu.
Mara nyingi huwa unakabeba sana katika mdoli kale. Unadhani kwamba una ndoto kuwa na mtoto?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na hiyo na ndio na ndoto kuwa na mtoto na nimpe jina Prior.
Unategemea lini?
Sijajua, ila nitazama pacha.
Tazama mapacha. Eti.
Ndio.
Kweli?
Ndio hivyo bro.
Unapenda mapacha?
Sana.
Very good. Kwa kumalizia kuhusiana na wasanii wa kiume hapa nyumbani, kuna wasanii ambao wanafanya poa sana zaidi. Wewe kama vile unamkubali msanii gani wa kiume hapa nyumbani?
Wote wanafanya vizuri.
Kwanza mpaka watano.
Mna nikisema kwanza wa kwanza utasema huyu ndo anampita mwenzake. Subiri nianze wa kwanza mpaka watano, inabidi nibebe mtu ambaye kuna mmoja ambaye mlimpa chipukizi.
Chipukizi bora. Denzel Alfred.
Ndo sijui kuna niambie tu mtu ambaye ameanza tu ashatosha nyimbo moja, mwenyewe ameanza anza.
Mimi siwafahamu vizuri, lakini wewe kadiri unavyoona msanii wa kupandea, yani wote kwa ujumla, msanii wa kuambia wa kwanza mpaka watano utampa nani wa kiume? Yaani useme kwamba nichague msanii ambaye anafanya vizuri na mimi huyu hapa naweza kama management yangu ikikubaliana naye, inaweza ikafanya kazi na yeye.
Wote wanafanya vizuri bro, wote. Kwa hiyo ukisema naweza pasha kila mtu this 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 wote this. Hamna kusema nitampasha huyu nimpe hivi.
Okay. Wote wana majina ya kufanana. Wape disi wa kwanza mpaka watano.
This wa kwanza hadi wa tano.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio chakua sasa wa mambana stahili hapa ni
Mimi siwajui, labda wewe.
Mna bro. Wewe unataka kuniingizia maji kwenye staki bro. Watu wanafanya vizuri, nawapenda wote kweli tu.
Okay.
Nawapenda wote na tawaambia kwamba waendelee kupambana. Nawapenda sana. Na mimi yangi si niko hapa ndo fan wabo, niko fan wabo. Nawapenda wewe.
Bila shaka kwa kumalizia moja kwa moja, una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuata kupitia MAPYA UVIRA TV na kupitia Uvira Chemchemu ya Vipaji?
Waache kunibagua. Waache kunibagua, wanisapoti. Nikisema kufanya kazi mbaya waniache. Ila kama nafanya vizuri na waniahidi kama nikifanya vizuri watakuwa pale juu yangu na watanisoutenir. Hivyo.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa MTV, na hapa ndipo mwisho wa kipindi chako Uvira Chemchemu ya Vipaji. Nyuma ya kamera alikuwa ni mwamba kabisa Davis Kani, aweza kumuita DJ Grass hivyo. Thank you so much, na wakati mwingine tutakuletea full exclusive interview na baadhi ya wasanii wengine, na hivyo tulikuwa na Cleopatra Maryna, na ndivyo tunahitimisha kazi yetu hii hapa. Kazi alitupa baba tumekamilisha hivyo. Don't forget to subscribe our channel.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.